Kwanza hongera kwa kulinda kipaji cha Patricia.
Asante sana. Asante.
Hebu tuambie, Patricia anaweza vipi kumanage shule na kipaji chake cha kuimba?
Yeye peke yake hawezi ila kwa msaada wetu.
Mm.
Kwa hiyo
Mhm.
muda mwingi anakuwa anatumia kwenye masomo kwa sababu kipaji tu kipo, muda anaotumia ni kufanya mazoezi sana sana, ambayo hiyo ni muda mchache kama nusu saa tu.
Mhm. Okay. Mm. Mm.
Ya, kwa hiyo ndo namna pekee ya kulinda kipaji ni kufanya mazoezi, kuhakikisha anaendelea kutunza sauti yake na uwezo wake wa kuimba.
Mhm. Okay.
Yeah.
Uh-huh.
Labda wimbo wake tuliusikia. Kuna swali nilimuuliza production na producer, wewe ndo producer mwenyewe?
Mm.
Hapana.
Mm.
Production ilifanya Hucha, anaitwa producer Hucha.
Mm.
Mm.
Ya, studio inaitwa Kepa, ipo Bambaraga hapo.
Mm.
Okay.
Yeah.
Uh-huh.
Ndo alifanya.
Yeah, ndo alifanya production.
Na vipi sasa maendeleo yake? Yaani ni wanasema strategic ni nini kwa Kiswahili?
Mpango mkakati.
Mpango mkakati wenu nyie na mwanamuziki na mwanafunzi pia umekaaje?
Mpango mkakati ni kwamba unajua sasa hivi yupo darasa la saba anamaliza. Kwa hiyo nadhani akimaliza darasa la saba tutakuwa na muda mzuri sana wa kumpangia afanyaje. Kwa sasa hivi bado tunampa tu nafasi ya rekodi wimbo mmoja and ili na yeye ajisikie vizuri kwamba wimbo wake umechezwa, umetoka.
Umecheza.
Ya, kwa hiyo kwa sasa hivi tunakilinda tu kipaji, hatuna mkakati wowote wa kusema labda tufanye biashara kupitia yeye, hapana.
Mm.
Na kwenye social media bado tayari yupo au bado mna?
Mm.
Yeah, tayari tumemfungulia account, lakini haiko active sana kwa sababu ni mwanafunzi na yuko
Okay.
Mm.
boarding sasa hivi.
Okay.
Ndio. Okay. Sawa, na hili ni darasa gumu pia sana, unajua eh?
Mm.
Ni darasa ambalo anatakiwa akae kweli kweli, asome kweli kweli. Na vipi yeye amesema kwamba ni yeye mwenyewe alitunga, labda baada ya kuja kuwapa idea yake ya wimbo wa ada, nyie kama wazazi mlilichukuliaje?
Wimbo kusema ametunga maana kwamba yeye alileta idea bana, nataka ni wimbo wa hivi na hivi na hivi na hivi, ndio maana ya kutunza.
Mm. Mm-hmm.
Unajua ukisema mtunzi, watunzi yule aliotoa idea pia naye ni mtunzi.
Mm. Yes.
Mm.
Ya, kwa hiyo yeye ni mtunzi kwa maana kwamba alileta idea, lakini mpangilio wa nyimbo nzima alifanya Jaydadi, kuna msanii anaitwa Jaydadi.
Mm. Mm. Ah, ndo alimsaidia pia.
Ya, ndo alimsaidia kuandika maneno na mpangilio wote.
Kwa nini we kama mlezi, mzazi, Patricia, kwa nini alipata akili ama wazo la kuleta idea ya ada?
Kwamba baba usione kalewa ujue kashalipa ada.
Na Januari ngumu, miaka 11 kujua Januari ni ngumu na vitu kama hivyo. Unajua sisi ndio ambao tunaelewa Januari iko vipi na vitu kama hivyo.
Ya.
Ilikuwaje?
Anaona sometimes sisi wazazi tunapitia changamoto na kwa hiyo anaona na yeye pia, lakini pia tuna foundation inasaidia kaya ambazo mbalimbali za maskini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni swala ambalo liko
Mm. Analiona.
Ah.
familia kwake.
Sahihi.
Okay, kwa hiyo anajua kabisa Januari huwa inakuwa hivi
Yeah, inakuwa
Mm.
na kuna watoto ambao pia wanatakiwa kulipiwa ada inakuwa hivi na vitu kama vile.
hivi. Yeah.
Na baada pia kusikia Nipendezeshe Nisome kutoka 103.3 CFM, nyie mkasema hapana, pia Patricia pia na awe naye ni mmoja akachangie kupendezesha watoto hawa.
Yeah.
Kwa nini mliona hili kwamba Patricia ndo akajipatie baraka, lakini kuna wengine akisema mimi kama mzazi ngoja niende mimi niinuke mwenyewe na sio Patricia.
Mm. Nini?
Ilikuwaje?
Yeah.
Mm.
Ni kweli unajua kutoa ni moyo, na yeye pia ana moyo wa kutoa, na nadhani ameuchukua kwa mamake.
Mm.
Mamake pia ana moyo huo wa
Mm.
Sawa sawa.
kusaidia watu.
Mm.
Ya, kwa hiyo ni wazo lake mwenyewe kama ilivyokuwa wazo la Ada, na hilo pia lilikuwa wazo lake
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
la kutaka kupitia wimbo wake pia apate baraka kusaidia watoto
Mm. Sawa sawa.
Sahihi.
wengine.
Okay.
Maana
Mm.
Zu Patricia kalisi kwa mama yake.
Mm. Yes.
Wewe watu sawa, na wewe watoto wako watalisi nini?
Of course mamake ni mtoaji mzuri sana.
Zu.
Kutoa. Hawataki kupokea.
Zu, Au utasikia walisi tu kwa baba yao.
Hawataki kupokea.
Au utasikia walisi tu kwa baba yao kwa kweli.
Unamwambia nini mzazi mwingine ambaye anatusikiliza muda huu hapa, ambaye mtoto ana kipaji labda cha kucheza mpira, ana kipaji kama hivyo cha kuimba na vipaji vingine vingi tu ambavyo vipo, lakini wakati mwingine kuna ile kwamba kuna mpaka umalize shule, kuna, yani ile kwamba kuwafungulia watoto kwamba na wenyewe kwanza waonekane kwamba hiki unaweza ukakifanya kwa mpaka hapa, alafu na shule ikaendelea.
Mm. Mm.
Labda hemu waeleze ili kwamba wajue kwamba inawezekana kipaji kikalindwa na shule pia ikaendelea kama kawaida.
yeah, hilo linawezekana, lakini kikubwa nadhani ni wazazi kutambua vipaji.
Mm.
Nikisema kutambua vipaji namaanisha kwamba labda Patricia yeye ni mwimbaji.
Mm.
Kwa hiyo wewe mzazi ukishajua labda mwanao ana kipaji fulani, labda ni anapenda kucheza mpira.
Kwa hiyo hakikisha wewe unakuwa familia na iko kipaji, kwamba mpira watu wanakiendelezaje kipaji cha mpira na namna gani mtoto wako anaweza kitumia kipaji chako pamoja na huku anaendelea kufanya na masomo.
Mm.
Kwa hiyo nadhani cha msingi cha kuwashauri ni wawe wafuatiliaji wa watoto wao, vipaji vya watoto wao, namna ya kuviendeleza.
Mhm. Mm. Mm.
Hiko ndo cha msingi, kwa sababu ukishakijua kipaji na ukijua namna ya kuendeleza, huwezi kushindwa kumanage afike, aweze kumaintain shule
Mm.
Mm.
Na kipaji chake.
na kipaji chake. Yeah.
Sawa, sisi tumpe hongera kwa hili ambalo analifanya, na tunakuombea pia Mwenyezi Mungu akusimamie kwenye masomo yako, kwa sababu upo darasa la 7, ufanye vizuri, ufaulu, na pia kwenye kipaji chako pia tunakuombea pia uzidi kukiendeleza.
Mm. Mm. Mm.
Wale ambao wako nyuma yako na kusimamia pia waweze kuwa na ama waweze kuwa na maono ya mbali zaidi.
Mm.
Umeelewa? Uweze kufika mbali pale ambapo unapahitaji. Unatamani baadaye uje kuwa kama nani? Yaani msanii gani ambaye wewe unamwangalia unasema mimi nasoma?